Baada ya kuwepo kwa taarifa ya kiasi cha trilioni 1.5 kuchotwa na serikali kutoka BOT, taarifa ambayo imesambaa katika mitandao ya kijamii ikieleza hayo. Na hii leo Julai 21, waziri wa fedha na mipango Dkt. Mwigulu Nchemba ametoa ufafanuzi. Dkt. Nchemba ameandika kupitia mtandao wa X na kueleza, puuzeni taarifa Nipashe, hakuna uchotaji wa fedha BOT. Huu ni mwendelezo wa kuzua taharuki kwa makusudi. BOT inasimamia kwa umakini sana sheria za nchi na miiko ya benki kuu zote duniani. Nimesoma taarifa hiyo ambayo inatokana na uchambuzi wa NGO iitwayo Wajibu inayoongozwa na Mzee Ludovick Utouh, CAG mstaafu. Kwa ujumla, maelezo ya taarifa hiyo yanaeleweka na hayana utata wowote. Hivyo sijui kwa nini mwandishi wa Nipashe ameeleza kuwa kuna utata BOT. Taarifa imeeleza suala ambalo ni la kawaida na huwa linafanyika kila mwaka kutokana na sheria ya BOT inayoruhusu kutoa advance or short term loans kwa serikali ili kukidhi mahitaji ya matumizi ambayo yanakuwa hayajapata mapato. Kwa mujibu wa kifungu cha 34 hadi 37 cha BOT, serikali inaruhusiwa kukopa hadi asilimia 18 ya makusanyo halisi ya ndani ya mwaka uliopita. Hili limekuwa likifanyika hivyo tangu BOT ianzishwe. BOT ni benki ya serikali. Serikali huchukua advance kwa mujibu wa sheria badala ya kukopa kwa riba kubwa kutoka benki za kibiashara. Hivyo kwa mwaka 2022-2023 serikali ilikuwa inaweza kukopa BOT kiasi kinachofikia Tanzania shilingi trilioni 4.5. Hivyo taarifa ya kuwepo kwa mkopo wa trilioni 1.7 ni suala ambalo liko ndani ya wigo unaokubalika kisheria. Kiasi hicho kilipofika mwisho wa mwaka kilijumuishwa kwenye treasury bonds za mwaka husika ambazo zinaendelea kulipia riba kama sehemu ya mikopo ya ndani. Mwigulu amesema utaratibu huo ni wa kawaida na unafanyika kwa benki kuu za nchi nyingi duniani pindi serikali inapohitaji fedha za kugharamia bajeti wakati bado inaendelea kujipanga na kukusanya mapato kutoka katika vyanzo mbalimbali. Ndio maana hata IMF waliridhika kuwa BOT na serikali wamezingatia sheria na taratibu za kimataifa kama inavyotakiwa. Kutokana na uzingatiwaji wa sheria hizo, bodi ya IMF waliridhia kutoa USD yani dola milioni 300 kwa mwaka 2023-2024 na Benki ya Dunia waliridhia kutoa dola 750 milioni kwa mwaka 2023-2024 kwa kuwa tathmini ya pili ya programu ya IMF iliyofanyika Desemba mwaka 2023 iliangalia masuala mbalimbali yakiwemo mapato, matumizi, madeni, uzingatiwaji wa sheria ya BOT, ukuaji wa uchumi, mfumuko wa bei, urari wa biashara, thamani ya shilingi na usimamizi wa masoko ya fedha nchini. Waziri Mwigulu amesema kutokana na maelezo hayo aliyofafanua, nadhani mwandishi wa gazeti la Nipashe hakupaswa kusema kuwa kuna utata BOT tena bila hata kuulizia au kuomba ufafanuzi kutoka BOT. Inawezekana aliandika kwa nia ovu ya kuupotesha umma, kuidhalilisha BOT na kusababisha taharuki kwa jamii. Aidha, inawezekana mwandishi ameandika kwa kutojua sheria, suala ambalo angeuliza angepewa ufafanuzi unaotakiwa. Kutokana na maelezo hayo, BOT itaandaa taarifa kwa umma na kukanusha na kutoa elimu kuwa hakuna utata wowote uliopo kutokana na taarifa hizo, mbali ni suala la kawaida ambalo serikali inaruhusiwa kukopa kwa kuzingatia ukomo wa asilimia 18 ya mapato halisi ya mwaka uliopita kama ilivyo sheria nchi nyingine duniani. Hata ukomo huu upo kwenye viwango karibiana kati ya nchi zote za Afrika Mashariki, yani EAC. Hii ni Mimi Online TV. Taarifa hiyo tumeipata moja kwa moja nasi tumekuletea mubashara.